A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa radiyallahu ta'ala an sahabati al-barrati al-muttaqin. Amma ba'd, ndugu zangu wapendwa watazamaji, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qala Allahu ta'ala yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Waqala aidan qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Katika kikao chetu cha leo nitatoa ijaza ya hadithi ambayo kwamba almusalsalu bisufia, ambayo kwamba ina chain ya wapokezi ambao kwamba ni masufi, na hili ni kwa lengo la tajdidu tasawuf, kwa sababu wako baadhi ya watu wanafahamu vibaya kuhusiana na tasawuf. Tasawuf na watu wake ni mnyororo, ni cheni ya wasomi, ni cheni ya ulama, ni cheni ya maarifa kutoka mwanzo mpaka mwisho. Walakin lilasafi shadidi, kuna baadhi ya watu ambao kwamba wamejiingiza katika tasawuf, ambao kwamba hawafahamu manhaji ya tasawuf wala hawaendi namna ile ulamai wa tasawuf ambao kwamba walivyokuwa wakienda, na hao hatuwezi kuchukulia kwamba ndio kipimo, kwa sababu watu kama hao wapo takriban katika kila makundi yote ya Kiislamu. Kuna watu ambao kwamba wako sawasawa, wapo katika manhaji ya sawasawa, lakini kuna watu ambao kwamba waliojiingiza, ambao kwamba hao huwa si vipimo. Hata Uislamu wenyewe kuna watu wajiita Waislamu lakini walevi wakubwa, lakini warongo wakubwa, lakini ni wizi, lakini hatuwezi kusema kwamba hunu ndio Uislamu. Hapana, hatuwezi kuupima Uislamu kwa watu ama kwa tabia na huluka za watu binafsi. Tutaupima Uislamu kwa miongozo yake na ile manhaji ambayo kwamba iliyowekwa. Idhan, kuna hadithi ambayo kwamba yafahamika kama ni almusalsalu bisufia. Sisi tufahamu kwamba tasawuf ni ilmu. Anasema al-Imamu al-Ghazali katika risala yake ambayo kwamba anaita Ayuha al-Walad, asema al-Imamu al-Ghazali rahmatullahi alayhi, ayuha al-walad, ewe mtoto, ewe kijana, al-ilmu bila amal jununun, elimu pasi na kuifanyia kazi ni uenda wazimu. Wal amalu bila ilm, na amal kufanyia kazi, kuswali, kufunga, kufanya nini pasi na ilmu, la yakun, haiwezi kuwa. Na sufia, ulamai wa tasawuf, kama inavyofahamika ni kwamba walikuwa wakihusia watu sana kusoma ilmu, kusoma maarifa, kujishughulisha na ilmu, na maneno yao ni mingi kweli kweli, ambayo kwamba biidhnillahi taala tukipata wakati tutakuja kuyaeleza ili tuwe ala basira, kwa sababu kama inavyofahamika kwamba wapiga kelele ni wingi kweli kweli. Kwa hivyo ni lazima tuwekee vijana wenzetu na ahlul ilmi na muriduna wote ngao ambazo kwamba zitawakinga kutokamana na dhalalati ambazo kwamba zaenezwa katika jamii zao. Mimi nimepokea kutoka kwa ndugu yangu Ad-Doktor Karim Tariq At-Turkumani As-Sabaduli Al-Ba'alawi As-Sufi. Ambani akhi wa sadiqi Karim ibn Tariq At-Turkumani As-Sabaduli Al-Ba'alawi As-Sufi. Huyu ndio ambapo kwamba alonihadithia hiyo hadithi al-musalsal bisufia. Dr. Karim bin Tariq yeye ni ndugu yangu na ni mwenzangu pia, kwa sababu yeye pia ni mwanafunzi wa Al-Allama Sayyidi Hassan bin Ali As-Saggaf, ni mwanafunzi mwenzangu, lakini hadithi hii mimi sikuisikia moja kwa moja mubasharatan kutoka kwa shekhe, nimesikia kutoka kwake. Yeye anasema ambani sayyidi al-imam al-mujtahid al-muhaddith al-murabbi al-sharif Hasan ibn Ali As-Saggaf Al-Ammani Al-Ba'alawi As-Sufi. Yeye amepokea kutoka kwa Al-Allama Sayyidi Hasan bin Ali As-Saggaf Al-Ammani. Kuna Oman ni nchi Masqat, alafu kisha kuna Amman. Amman ni mji mkuu wa nchi ya Urdun, Jordan. Kwa Hivyo kuna tofauti baina ya Oman na Amman. Yosema anil allamati almusnid Muhammad Yasin Alfadani Almakki As-Sufi qal أخبرنا العلامة مسند الدنيا أخبرنا العلامة مسند الحرمين عمر حمدان المحروسي الصوفي عن العلامة الصوفي فالح بن محمد الظاهري أنبأنا الأستاذ الفقيه الولي المغربي أبو عبد الله محمد بن علي السنوسي الشريف الخطابي الحسني الصوفي أنبأنا الأستاذ العلامة الولي الشهير السيد أبو العباس أحمد بن عبد الله بن إدريس الصوفي العرائشي أنبأنا الشريف عبد الوهاب التازي الحسني الصوفي أنبأنا أبو البقاء حسن بن علي العجيمي الصوفي قال أنبأنا الشيخ العارف محمد بن الوجيه التستري الصوفي أنبأنا سيدنا الشيخ أحمد بن محمد الدجاني الصوفي عن العلامة شمس الدين محمد بن أحمد الرملي الفقيه الصوفي عن القاضي زكريا الفقيه الصوفي عن العلامة كمال الدين محمد بن أبي شريف الفقيه الصوفي قال أنبأنا الشيخ العامل أبو الجود ماهر بن عبد الله بن عمر المقدسي الشافعي سماعا قال أنبأنا الحافظ زين الدين عبد الرحيم بن الحسين العراقي الصوفي قال أنبأنا الإمام صلاح الدين العلائي شيخ الصلاحية ببيت المقدس وقدوة الصوفية قال أنبأنا الشيخ الصالح أبو عبد الله محمد بن أبي بكر الأسدي الحلبي الصوفي قال أنبأنا أبو يعقوب يوسف بن محمود الساوي بالسين المهملة الصوفي قال أخبرنا الحافظ أبو طاهر أحمد بن محمد السلفي الصوفي أنبأنا أبو عبد الله أحمد بن علي بن محمد بن علي الأسواري الصوفي بأسبهان قال أنبأنا أبو الحسن علي بن شجاع أنبأنا أبو الحسن علي بن شجاع بن محمد الشيباني الصقلي الصوفي قال أنبأنا أبو بكر أحمد بن منصور بن يوسف الصوفي قال حدثنا أبو علي أحمد بن عثمان الزبيدي الصوفي قال حضرت مجلس الجنيد ببغداد فسمعته يقول حدثنا السري بن مغلس السقطي حدثنا معروف الكرخي حدثنا سعيد بن عبد العزيز العابد عن الحسن البصري عن أنس بن مالك عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال طلب العلم فريضة. Ikhwani fillah, maona hii ni sanadi ambayo kwamba niliwasomea kutoka kwa ndugu yangu Dr. Karim bin Tariq Al-Ashri At-Turkumani Al-Baalawi As-Sufi, kutoka kwa shekh letu Maulana Al-Allama Sayyidi Hassan bin Ali As-Saggaf Al-Ammani As-Sufi Al-Baalawi Al-Quraishi Al-Hashimi, hafidhahullahu ta'ala wa nafa'ana bih. Na hadithi kama hii imepokelewa na Al-Imam Ibn Majah katika sunani yake, na Al-Imam Al-Bazzar katika Musnad, na al-Imam Ibn Abd al-Barr pia katika kitabu chake Jami'u Bayani al-Ilmi wa Fadlihi, na amesahihisha Al-Imam As-Suyuti katika Al-Jami'u Saghiri. Na mimi nimewapa ijaza ya hadithini kila ambaye kwamba atakayesikiza makta hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ajastuhu bihadha alhadith bihadha sanad alladhi talawtuhu qabla qalilin, nimewapa ijaza kwa sanadi hii ambayo kwamba nimesoma kabla ya muda mchache, na kwa yule ambaye kwamba anayetaka ijaza yote kwa maandishi aweza kuwasiliana na mimi, na mimi nitapeana, wala sitomficha, wala hakuna kufichana katika masala ya ilmu na maarifa.
Wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Rufi'a al-maqam wa tamma al-kalam bi barakati salati ala nabi khairil anam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.